Kufanya nini? Lakini sisi tukawa kama watoto wa Nabii Yaqub alipowahadharisha akawaambia, msiende mkaja kunambia akalahu adhibu, msimkanambia kaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Wakalinyaka neno lile, wakaja kulitumia lile lile, na sisi ndio tumelinyaka maneno yake, tumekuja kutumia yale yale kwamba makundi mangapi? 73. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo haifai kuwakufurisha ahlul milla wa ahlul qibla. Msimkufurishe Muislamu aliyesema la ilaha illa huku Mungu mwenyewe anasema nitawatoa. Wewe unamtoa katika Uislamu, wewe nani? Katika uslubu mbaya kabisa, katika njia mbaya kabisa, ni mtu kuwa na njia mpesi ya kusema motoni ile, wale motoni wale, hawana lolote wale. Wewe bwana wangu, wewe unajijua? Wewe unafanya nini? Unajijua? Umma huu hauwezi kuwa na makundi 73 yote kana motoni. Nitatoa labda aya moja au mbili. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyie ndio umma bora. Itakuwaje timu iliyokuwa bora ndio ende motoni zaidi? Haiwezekani. Bali akasema tena wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hii nimekufanya nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu. Sasa nyinyi wenyewe ndio mwende motoni, mtawashuhudia watu saa ngapi? Ikishakuwa refa yeye mwenyewe ndio kazi ya kufanya faulu, hao wachezaji itakuwaje? Haki jaji kishakuwa yeye ndio mwizi. Sasa huyu mwizi itakuwaje? Litakunu shuhada ala nas. Mwenyezi Mungu anasema. Bal namaliza katika mifano, imekuja hadithi sahihi, Mtume akasema kwamba mithlu ummati, mfano wa umma wangu ni mfano wa mvua. Mvua inapokuja kheri baraka, mwanzo wake na mwisho wake. Ndio umma huu, la yadri khaira, haijulikani zaidi kheri iko wapi, mwanzo au mwisho. Ndio umma huu, Mtume akasema hivyo. Umma huu umejaa kheri mwanzo na mwisho kama mvua. Kwani mvua ikija unaweza kujua wewe iliyootesha mimea ni ile ya mwanzo au ya pili au ya kati ya mwisho? Naye anaweza kujua? Hakuna anaweza kujua. Anajua tu mvua imeisha nini. Ndio mfano wa umma huu. Mnanielewa jamani? Umma huu ni umma bora, Mtume akasema kama mvua, haijulikani faida zake nyingi zimepatikana katika ile kunya kwanza, katikati au mwisho. Sisi ndio umma tuliokuwa bora. Kwa hiyo akili ya kuambiwa changanya na zako, umeelewa hadithi eh? Na zaidi ni kwamba kipande cha mwisho ndio kipande ambacho sio sahihi, ukisema kwamba yote motoni ila kundi moja. Hiyo sehemu hiyo kwa hakika sio sahihi. Ikuwaje tena? Thintani wa sab'una fi nar, makundi 72 motoni. Wa wahidatun fil janna, kundi moja tu ndo peponi. Wa hiya aljamaa, na hiyo ndo nani? Aljamaa, kundi la ahlu sunna wal jamaa, kwa hapa namna alivyosema aljamaa, ay almulazima lilkitabi wassunna walmuttaba a'malu almuhtadin, ni wale walioshikamana na nini? Na kitabu na sunna, na waliofuata nyenendo za walioongoka min as-salaf as-salih, wema waliotangulia, walioshikamana nao, hao ndio ambao wataokoka.
Sehemu ya pili kama akasema rawahu Ahmad wa Abu Daud wazada fi riwaya, katika riwaya nyingine imekuja ziada, wa innahu sayakhruju fi ummati aqwamun, hakika katika umati wangu watatoka watu ambao kwamba tatajara bihimul ahwa, tatajara bihim al ahwa kama yatajara alkalbu, watavutwa na matamanio katika biashara zao, wataifanya mambo kwa sababu ya nini? Matamanio ya hawa nafsi za wenyewe. Kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama vile mbwa anapomfuata mwenziwe sahibu yake, la yabqa minhu irqun wala mafsilun illa dakhala, hayachi hata sehemu moja isipokuwa anaingia. Mfano huu wameelezea maulama, akasema qauluhu alkalabu bifathi alkafi wallami, alkalabu sio alkalbu, fathi alkafi, alkalabu au alkalaba. Kala Alkhattabi, anasema Imam Alkhattabi, huwa daun. Hapa panakusudiwa nini? Panakusudiwa ni maradhi, maradhi ambayo kwamba yuudhu lilinsani min ibati alkalbi, yanampata mwanadamu kutokana na nini? Mate, kutafunwa na mbwa. Sawa. Kala, na akasema wa alamati dhalika, na wa alamatu dhalika, na alama dalili ya maradhi haya fil kalbi, kwa mbwa sasa, antahmarra ainahu, ni yule mbwa kuwa macho yake mekundu, wala yaza. Ukiona mbwa na macho yake mekundu, dalili ya kwanza kwamba huyu ana maradhi mabaya. Nafikiri kinaitwa kichaa cha mbwa. Kinaitwa nini? Kichaa cha mbwa. Dalili nyingine, wala yazalu yudkhilu dhanbuhu, na hataacha mbwa huyu kuingiza mkia wake baina rijlaihi, katikati ya miguu yake. Ule mkia anaufiata, kwa Kiswahili safi. Mkia anafanya nini? Anaufiata, anaongeza katika miguu yake. Mbwa huyu, dalili ya tatu, fa idha raa insanan saruhu, akimuona mwanadamu anamvamia, anamtafuna. Tumeelewana nini maana yake huu maneno ya Mtume? Ni kwamba watu watafika pahala mtu anatekeleza matamanio nafsi yake, hajali chochote. Na ndo zama zetu hizi, la yubali amin alhalal am min alharam, hajali hii ni halali, hii ni haramu, hii ni yangu, hii si yangu, hii ya ndugu yangu, hii ya mama yangu, hajali. Huyu mke wangu, huyu mke wa jirani yangu, hajali. Huyu mwanangu, hajali. Yeye matamanio nafsi yake ndo, yani yeye nafsi yake inavyomsukuma ndo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, huyu umepata kumwona mtu ambaye kwamba matamanio yake ndo Mungu wake, maanake kila anapoamrisha anafanya hivyo hivyo. Afa anta takunu alayhi wakili, unaweza wewe kuwa mwakilishi wa mtu kama huyu? Huwezi, kwa sababu atakuangusha. Yani yeye kama jogoo, ikiwa mmekaa tuseme msikitini kabisa, mmekaa watu wamekaa msikitini, Msikitini, misikiti kidogo ya nje ya mji ambao kuna kuku wanatembea mitaani, wakapita makuu majike wanne watano pale wamekaa, pengine kuna shekhe, kuna mtu na mkwewe, kuna mtu naona wamekaa barazani msikitini, wame subhanallah subhanallah subhanallah, wanata tasbihi, labda baada ya asiri mpaka isha pengine, au baada ya maghrib kama hivi, baina asiri na magharibi wamekaa. Akapita makoo mawili matatu, jogoo yale makoo kayaona. Nafsi yake jogoo ikimtuma kwamba oh, chakula kile, basi naam. Haangalii pale pana shekhe, lakini haangalii pale pana mkwe wangu, haangalii lakini kuna mwanangu. Hasemi kwamba lakini mbona yule kajifungua juzi tu, mbona yule mke wa fulani, mbona huyu ndio mamangu alionzaa. Jogoo haangalii hiyo, kwa sababu yeye Mungu wake ni nini? Matamanio yake, yani akili yake ni matamanio. Anamfukuza yule kuku jogoo, yule kuku, na yule kuku anaweza kaja mpaka pale katika miguu ya shekhe yule, akamkamata pale pale na pale pale akatekeleza haja yake, kamaliza, kaondoka pale, anakukurika, kafurahi kabisa, fanya jambo yake.
Sasa huu ndio mfano wa